Leo tu hapo tumeshusha gearbox kwa ajili ya kubadilisha clutch plate, lakini tukakutana na pilot bearing nayo imekufa. Kwa hiyo inawezekana.
Ukiachia mbali msuguano ndio kusababisha ile crown inaniliwa iliki, inaweza kudumu kwa muda gani zile spare bearing hizo crown na vinadumu kwa muda gani hadi kufikia matengenezo mengine?
Sasa huko ndo tunarudi kule kule, inategemea sasa na we mmiliki wa hicho kitu, service zako za oili, maana kikubwa ni Oili ambayo ndo vinafanya usalama wa vile vitu viendelee kuwa bora, service yako, na pia nyingine kwenye ufaji hata hizo difu inategemea naye na dereva pia katika unyanyuaji mguu wake, nayo pia inachangia.
Oil. Inachangia. Sasa kwa mfano pale kwenye kufungua lile difu haiwezi ongeza tatizo lingine, yani kama tatizo ilikuwa ni oil, nikashusha difu ikaleta tatizo ikazaa tatizo lingine.
Inawezekana.
Oh.
Sio kwenye difu tu peke yake, hata kwenye vitu vingi unaweza ukafungua hiki alafu ndani yake ukaona kitu kingine. Kwa mfano mfupi, leo tu hapo tumeshusha gearbox kwa ajili ya kubadilisha clutch plate, lakini tukakutana na pilot bearing nayo imekufa. Kwa hiyo inawezekana.
Hiyo inawezekana. Na je, fundi haiwezi kuzalisha tatizo? Yaani umekuta hilo tatizo labda lilisababisha nini, lakini wewe fundi kama fundi ukasababisha tatizo kubwa, yani ukazalisha tatizo lingine kwenye difu ambao umeifungua.
Kwa sababu kama utazalisha tatizo lingine basi itakuwa kidogo kwenye ufundi wa hivyo vitu Utakuwa kidogo haujakuwa vizuri.
Wa beginner. Okay. Hebu nipe hadithi moja ya difu ambayo ulishawahi kufungua, difu tata ambayo ulishawahi kuifungua. Nipe story moja.
Difu ambayo niliwahi kufungua, kwa kweli difu ambazo ninafungua ilikuwa difu moja ambayo dereva anatuambia inagonga, kwamba akipakia inagonga. Sisi tumejaribu kuisikiliza bado hatuoni, na bado akaondoka akatuletea tena taarifa inagonga.
Kabisa.
Tulifungua, tulikagua, tulifungua vitu vyote, tuliangalia vitu vyote na bado hatukuona hilo tatizo, na tukarudishia, na tulivyorudishia bado hatujasikia tena malalamiko ya huyo dereva ya kusema kwamba difu inagonga.
Tatizo. Difu inagonga. Au dereva alitaka kutegea.
Sasa sijajua kama alikuwepo anategea kazi au vipi, lakini alitupa kazi. Hiyo ilikuwa tata kwangu kwa sababu alitugea kazi ambayo haikuwa na nani, kwamba tumejaribu kusikiliza mara ya kwanza iko sawa, bado akaenda akasema tena bado ina shida, basi ngoja tufungue tukague ndani, labda hapa tunaposikiliza tu tunaona kuna usawa, lakini bado kuna vitu ndani.
Ambayo kazi haipo. Haisikii.
Kwa hiyo tulifungua na tukakagua ndani na tukakuta kila kitu kiko sawa na tukarudishia, na dereva alivyotoka hatukusikia tena malalamiko kama
Hiyo ishaitokea hata hospitali. Unaenda hospitali, dokta asipokuchoma sindano unaona na dokta yeye anakuona kabisa haumwi.
ndio.
Lakini mgonjwa haamini bila hajachomwa sindano.
Ndio, ndio.
Sawa fundi, ila una neno gani kwa mafundi wengine?
Mimi kwa mafundi wenzangu, mimi maneno yangu katika kazi yasiwe waoga. Yaani wewe utakapopewa kazi hata ikikusumbua kidogo, sio uone kwamba hii pambana. Unapambana mpaka mwisho wa siku jambo linakuwa sawa. Mimi nimejifunza kutoka kwa fundi wangu mmoja anaitwa Amadi.
Ndio.
Yupo pande za Vingunguti.
Ndio.
Fundi wangu huyo mpaka ukisikia anakuambia gari hii imenishinda, basi huyo fundi mwingine utakayempelekea anaweza akamaliza miezi 3 ndio ikafaa, kwa sababu wewe hachoki, anamaliza bado anaondoka na kesho atarudi, ataendelea naye mpaka.
Haiwezi kabisa. Mpaka akishavitoboa.
Kwa hiyo mimi maneno yangu, fundi, usikate tamaa, chumba chochote kitakachokusumbua wewe pambana nacho.
Welcome to Samol Automotives.